Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo tuna mtumishi wa Mungu ambaye ni mchungaji, atajiintroduce mwenyewe vizuri hapo baadaye kidogo, lakini tunataka tu kusema kidogo kwamba for the past 2 weeks nafikiri tu tumekuwa na madaktari ambao tunaamini sisi kwamba madaktari pia ni watumishi wa Mungu in one way or the other, japokuwa wao wanadili na mwili zaidi. Kwa hiyo kwa yale mengi ambayo tumejifunza au ambayo tumeyasikia kutoka kwa madaktari, sasa tunakuja kama kusema kupata majibu ya yale waliokuwa wanaongelea. Tuliongelea vitu tofauti tofauti ambavyo tuliongelea depression, ya tukaongelea pia menopause na afya ya akili. Kwa hiyo leo tunaenda kumsikiliza mchungaji, ataenda kuelezea zaidi hivi vitu tunajua chimbuko lake ni nini. Madaktari wote walikuwa wanajaribu kugusa kwamba inatoka wapi, kwenye nafsi, kwenye akili, kwenye vitu kama hivyo, lakini tunaenda kupata majibu. Kwa hiyo sikiliza kwa makini ili tuweze kujifunza na kuweza kupona. Karibu sana mtumishi wa Mungu
Amen.
Karibu sana.
Mchungaji Yusuphu, uweze kuendelea.
Amen.
Karibu.
Amen.
Amena, amena. Mimi kweli naitwa Mchungaji Yusuphu. Ninamshukuru Mungu kwanza kwa ajili ya neema nimepata kuwa pamoja na nyinyi kwenye hichi kipindi cha J&R Chat, si ndio? Tunachoenda kuongelea leo tuna
Yes, J&R Chat.
JNR Chat.
eh?
Mm.
Leo nataka tushirikishane kwa habari ya utendaji wa nafsi kwamba mwanadamu hawezi kufanya chochote kama hana nafsi.
Mm.
Maana kama mwanadamu hana nafsi, maana yake ni garasha, au nafsi yake ikitekwa na ikifungwa au ikavamiwa, anaweza kufanya chochote kile kutokana na nafsi imeelekezwa kufanya nini. Kwenye kitabu cha Mithali mlango wa 16 mstari wa 26 anasema nafsi ya mfanyakazi hujifanyia kazi, nafsi ya mfanyakazi hujifanyia kazi. Kazi zote ndani ya mwanadamu zinatendwa kutokana na nafsi ya yule mtu, ikoje, inajua nini, kwa sababu nafsi ina sehemu nne. Nafsi ina sehemu nne. Sehemu ya kwanza ni akili. Tukizungumzia akili, maana yake kuna ufahamu, kuna kumbukumbu, kuna vitu vingi ambavyo unavijua viko kwenye nafsi, kwenye akili. Lakini upande mwingine kuna moyo. Ina maana kile ambacho akili inakijua inakihifadhi kwenye moyo, na kile ambacho akili inataka kufanya inakitoa kwenye moyo. Kwa hiyo nafsi ina sehemu ya pili inaitwa moyo. Sehemu ya tatu ni hiari au hisia. Nafsi ndo nayo hiari kufanya chochote au isifanye. Sehemu ya nne ni hiari au nia. Sehemu ya nne ni hisia. Hisia. Kwa hiyo unaona kwamba mwanadamu anazo sehemu nne ambazo ndo utu wake wa ndani. Yule mtu wa ndani ambaye unapokuwa unaota au unaonyeshwa vitu au Mungu anasema na wewe, maana yake anasema na mtu wako wa ndani. Mahali ambapo tunaunganikia na ulimwengu wa roho ni mahali pa kwenye nafsi yako. Nafsi yako ndiyo inayokuunganisha na ulimwengu wa roho, iwe ni upande wa Mungu au upande wa shetani. Ndio maana kuna wachawi anaweza kutoka akaenda kuwanga, lakini mwili wake unauona huko kitandani, lakini kuna sehemu anaonekana yupo, lakini wewe kama ni mume wako au kama ni mtoto wako na kitandani unamuona yupo. Kwa hiyo maana yake kilichokwenda ni mtu wake wa ndani. Nafsi ndiyo inayovamiwa au nafsi ndiyo ambayo Mungu anahitaji na ndiyo shetani anayohitaji, kwamba Mungu akiweza kwenye nafsi yako kuingiza neno la Mungu, neno la Mungu likiingia kwenye nafsi yako kwenye upande wa akili, yaani ukitoa na kwenye kitabu cha Warumi 6 mstari wa 16, Warumi mlango wa 6 mstari wa 16 anasema unaitoa nafsi yako kumtii kwa habari ya utii uletao haki au utii uletao mauti, unakuwa mtumwa wake. Kwa hiyo ukisikiliza vitu vinavyomhusu Mungu Ile nafsi inakuwa mtumwa wa Mungu, itafanya yaliyo ya Mungu. Ukisikiliza vitu ambavyo viko kinyume na Mungu, vitu vya dunia, nafsi itakuwa upande wa dunia, itafanya yaliyo ya dunia.
Kinyume na Mungu.
Kwa hiyo upande wa nafsi uko kama simu yani kama handset. Unaweza ukabadilisha kwenye handset ukaweka laini ya mtandao fulani ikafanya, na waweza ukaweka laini ya mtandao fulani ikafanya. Kwa hiyo inategemea kwenye nafsi yako umeweka kitu gani. Mungu anachotaka wakati anaongea na Joshua alimwambia kwenye Joshua 1:8, anamwambia Joshua, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, kitafakari usiku na mchana, ndipo upate kutenda sawasawa na mtumishi wangu Musa, na ndipo utakapoweza kuifanikisha njia yako. Kilichokuwa kinasababisha Joshua afanikiwe ni kutafakari Torati ya Musa, kutafakari maagizo ya Mungu. Yale maagizo ya Mungu yalikuwa ikiingia kwenye nafsi yake, Joshua alikuwa na uwezo kufanya yaliyo ya Mungu, lakini angeacha kutafakari ile Torati, maanake Joshua angeweza kuvamiwa upande mwingine na angeweza kufanya au asingeweza kuwarisisha wa Israeli, asingeweza kuingiza Kanani. Ambia wewe, anamwambia yeye atakapotafakari Torati ndipo atakapowarisisha ile nchi ambayo Musa alishindwa kuwapeleka, kwamba Musa baada ya kushindwa Mungu akamwambia mpake mtumishi wako mafuta Joshua ndiye atakayewalisisha.
Ulishindwa.
Na Joshua ile awalisisha, aliambiwa lazima tafakari ile Torati ya Musa ndipo aweze kufanya sawasawa na mapenzi ya Mungu ambaye Mungu alichokuwa amekusudia. Sasa nafsi inahitaji kulishwa. Ndio maana kwenye Mathayo 4:4 au Luka 4:4 au tukirudi ilikoanzia kwenye Kumbukumbu la Torati 8:3 anasema mwanadamu hataishi kwa mkate bali ataishi kwa kila litokalo kwenye kinywa cha Mwenyezi Mungu. Alichokuwa anamaanisha mwanadamu anachokuwa anazungumza pale, akuzungumza mwanadamu kama mwanadamu sura ya nje, alikuwa anazungumzia mwanadamu kama nafsi yake haitegemei chakula cha kimwili, haitegemei pilau, haitegemei ugali, haitegemei chipsi.
Amen.
Ili utu wako wa ndani, ili uishi vizuri, ili ufanikiwe, unaishi kwa neno, kwamba nafsi yako upande wa akili ukiilisha neno, ule utu wako wa ndani, ili ubadilike kuwa sawa na Kristo, kuwa sawa na Mungu. Ujue toka mwanzo Mungu alikusudia mwanadamu awe sura yake. Sasa sura ya Mungu ni ipi? Mwanzo 1 mstari wa 26 mpaka 28 anasema tumuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, amiliki, atawale, azae, aongezeke, atishe nchi. Maanake awe mtawala, awe mtawala wa kila kitu hapa duniani. Yaani kama Mungu alivyo mtawala, mwanadamu Mungu alikusudia awe mtawala hapa duniani, lakini kitakachokusababisha awe mtawala ilikuwa ni nafsi yake, kwamba Mungu anaposema tumuumbe mtu kwa sura yetu, sura ya Mungu ni ipi? Sura ya Mungu ni ipi? Sura ya Mungu aliyokuwa anamkusudia ni ufahamu, ni akili, ni ile nafsi, kwamba umbwe mtu mwenye nafsi sawa na ya Mungu, ambayo inaweza kumiliki, inaweza kutawala, inaweza kufanya chochote hapa duniani sawa na Mungu anavyotaka kufanya kule mbinguni. Kwa hiyo Mungu akasema tumuumbe mtu kwa mfano wetu, amiliki, atawale, azae, aongezeke, atiishe nchi. Mwanzo 2:7 tunamuona Mungu anamfinyanga mtu kwa mavumbi ya ardhi, alafu anampulizia pumzi ya uhai, mtu anakuwa nafsi hai. Anapulizua pumzi ya uhai, anakuwa nafsi hai. Sasa hapo unaweza usielewe kwamba amemfinyanga kwa mavumbi ya ardhi, alafu akampulizia pumzi ya uhai, alafu akawa nafsi hai. Maana yake ni nini? Kwenye Yohana 1:1 mstari wa 3 anasema hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na pasipo neno hakuna chochote kilichofanyika. Na ndani ya neno kulikuwa kuna uzima, maana yake kuna pumzi ya Mungu. Na ndani ya uzima kuna nuru ya watu, na hiyo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuweza. Kwa hiyo kama anasema alimpulizia pumzi ya uhai, maana yake neno la Mungu lina pumzi ya Mungu, maana yake alimuingizia neno. Ili nafsi yako iwe sawa na nafsi ya Mungu, uwe na sura ya Mungu, lazima upande wa nafsi, upande wa akili uingize pumzi ya Mungu, na neno la Mungu lina pumzi ya Mungu, neno la Mungu lina roho wa Mungu. Yohana 6:63 asema roho ndiye atiye uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya yanayoambia ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo neno la Mungu lina pumzi ya Mungu. Kwa hiyo anaposema Mwanzo 2:7 alipulizia pumzi ya uhai, Maana yake na Yohana 1 mstari wa 3 anasema kila kitu kilifanyika kwa neno. Maana yake ile pumzi alimuingizia neno. Kwa hiyo maana yake mpaka sasa anaposema mwanadamu hataishi kwa mkate, ataishi kwa kila neno. Maana yake neno ndilo litaleta pumzi ya Mungu, litaleta sura ya Mungu, litaleta utendaji wa Mungu, litaleta akili ya Mungu, litaleta ufalme, litaleta utawala, litaleta mamlaka, ndipo mwanadamu anaweza kumiliki na kutawala uumbaji wote hapa duniani. Mungu alikusudia mwanadamu awe mtawala badala yake. Ukisoma Zaburi ya 80, Zaburi mlango wa 8 mstari wa 4 mpaka wa 6 anasema mwanadamu ni kitu gani hata umkumbuke? Umemuumba mdogo punde kuliko Mungu. Kwa hiyo baada ya Mungu alikuwa awe mwanadamu. Kwa hiyo Mungu alikuwa ni Mungu wa herufi kubwa, alafu mwanadamu ni Mungu wa herufi ndogo. Baada ya anguko la Adamu pale kwenye bustani, kwenye Mwanzo 2 mstari wa 15 mpaka wa 17, Mungu anampeleka huyu mtu ambaye ana pumzi ya Mungu tayari, alipopulizwa pumzi ya Mungu akawa nafsi hai, maana yake akawa na nafsi ya Mungu, akawa na sura ya Mungu tayari. Maana yake anawaza sawa na Mungu, anakusudia sawa na Mungu, anatenda sawa na Mungu. Kwa hiyo yule mtu ambaye tayari ana sura ya Mungu anaenda kukabidhiwa bustani ailime na kuitunza apate kula katika ile bustani. Lakini mstari wa 17 anapewa angalizo kwamba kuna hakika ya kufa, nafsi inaweza kufa, kufa kiroho, sio kimwili. Pale alikuwa anaambiwa ukila mti wa ujuzi wa mema na mabaya hakika utakufa. Kwenye Mwanzo 3 mstari wa kwanza, wakati Eva anakutana na nyoka, ukianza mstari wa kwanza ukifika wa 4 tunakuta nyoka anamwambia hakika hautakufa. Kwa hiyo anaondoa utakufa ni neno la Mungu, utakufa ni maneno ya shetani. Kwa hiyo kuondoa utakufa ni neno la Mungu, lina pumzi ya Mungu. Utakufa ni neno la shetani, halina pumzi ya Mungu, lina mauti, lina uharibifu. Ndio anguko la Adamu. Asema ufanye mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, ufanye mti mbaya kuwa mbaya na matunda yake kuwa mabaya. Kwa hiyo anguko kilichotokea, nafsi ilikufa. Aliposema utakufa, alikuwa hamaanishi kwamba atakufa kimwili, alikuwa anamaanisha atakufa kiroho. Ile sura ya Mungu itaondoka, kitakachokuja ni sura ya shetani. Na baada ya hapo tunaona hata Yesu alipokuja, hata Yohana Mbatizaji anasema enyi nyoka na wana wa majoka. Anamwambia enyi nyoka na wana wa majoka, maanake alikuwa anazungumzia Waisraeli kwa sura ya nje, alikuwa anazungumzia utendaji wa nafsi zao ulikuwa unatenda upande wa nyoka, unatenda kinyume na neno. Maana yake alikuwa anamaanisha kwamba nyie ni nyoka na wana wa majoka, kwa sababu mnafanya yaliyo ya upande wa nyoka, upande wa anguko la Adamu, upande wa shetani. Nafsi ilikuwa tayari imepotea, imeanguka. Bwana Yesu asifiwe. Tunarudi kule kwamba afya ya akili, tunapozungumzia afya ya akili, kinachotokea ni nafsi.
Amen.
Nafsi, kuna kitu nafsi inavamiwa. Nafsi inavamiwa upande wa akili. Mungu akitaka kufanya chochote hapa duniani analeta wazo. Daudi aliwahi kusema, mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako, e Bwana na Mwokozi wangu. Kwa hiyo mawazo chanzo cha kila kitu, hata sisi kuwepo mahali hapa, chanzo ni mawazo. Kuanzisha huduma hii ni mawazo. Sasa inawezekana mawazo kama yakileta mawazo ya Mungu yanafanya mambo mazuri, na shetani akileta mawazo mabaya, anaweza kukuta mtumishi mzuri, lakini anakuletea wazo kwamba kwa nini usizini, kwa nini usitembee na mwanamke huyu, anakuletea mawazo, unaanzia kwenye mawazo unaenda kuzini. Kwa hiyo utaona kwamba nafsi ndiyo inayotumiwa kwa kila kitu. Tunapozungumzia afya ya akili, maana yake yule ambaye unasema ana afya ya akili, maana yake ni kwamba mawazo yake yanakuwa yamegeuzwa upande wa adui, ametekwa nyara, nafsi yake haina neno. Zaburi ya 119 mstari wa 11 anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Neno likiingia upande wa akili kwenye nafsi linahifadhiwa upande wa moyo. Sasa anasema kile unachokijua, ufahamu wako wa neno la Mungu, unachokijua kwenye ufahamu wako kinahifadhiwa kwenye moyo, na ukitaka kukifanya kinatoka kwenye moyo kinakuja kwenye akili, tena kinaenda kufanya kazi. Sasa huyu ambayo tunamuona kwamba anafanya vitu ambavyo leo anamuita mke wake hani, anamuita nini, baada ya muda anaenda kumuua, anaenda kumchinja, kumkata kichwa. Manake nafsi yake imevamiwa, nafsi yake kuna wazo limeingia kupitia mataarifa ya nje au taarifa za ndani au kupitia kwenye hisia, anamuhisi kwamba anazini mke wake, Ameona message tu au ameona ishara fulani akahisi, maana yake amevamiwa, ufahamu wake umevamiwa, akili yake imevamiwa, nafsi imevamiwa, anaenda kufanya kitu, baadaye yule mvamizi akiondoka, yule aliyefanya kile kitu anaanza tena kujuta. Ukiwaona wote wanaofanya vitu vibaya, hujawahi kuona kwamba anakalia msimamo wake kwamba amefanya, ni kweli amefanya, lakini unamuona kwamba anajuta. Anajuta. Kwa nini anajuta? Kwa sababu alichofanya si kwa akili zake, na yeye mwenyewe anakwambia si akili zangu.
Na wengine wanasema nimepitiwa na shetani.
Amen. Kwa hiyo
Amen.
mwanadamu anahitaji neno la Mungu zaidi ili kutenda sawa na Mungu. Anahitaji neno la Mungu zaidi ili litengeneze sura ya Mungu ndani yake ambayo Mungu alikusudia toka mwanzo kwamba tumuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, ndipo aweze kumiliki na kutawala uumbaji, aweze kumiliki na kutawala vitu vyote vya Mungu. Kila kilichoko hapa duniani alikabidhiwa mwanadamu. Baada ya anguko, shetani akawa baada wewe ukishakuwa mtumwa wa mtu huwezi kumtawala, lazima atakutawala. Baada ya anguko la Adam, shetani akachukua nafasi ya Adam. Baada ya Mungu akaja shetani, alafu akaja mwanadamu, alafu uumbaji. Lakini kabla ya anguko ilikuwa ni Mungu, alafu Adam, alafu uumbaji, alafu shetani wa mwisho. Sasa Yesu alichokifanya alipokuja kukubali kufa pale msalabani, alichokuwa anakitafuta ni kurejesha ile mamlaka, kurejesha ile sura ya Mungu ndani ya mwanadamu, kurejesha utendaji wa Mungu ndani ya mwanadamu, kurejesha makusudi ya Mungu ndani ya mwanadamu. Ndio maana Yesu akakubali kuteseka, kufanywa dhambi ili sisi tupate kuwa haki. Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 10 na Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 21 anasema alifanyika dhambi sisi tupate kuwa haki katika yeye. Kwenye kitabu cha Waefeso 1, Waefeso 1 tukianzia mstari wa 17, lakini mimi naenda mstari wa 22 na 23, anazungumzia kwamba vitu vyote vilitiishwa chini ya nyayo zake kwa ajili ya kanisa ambayo yeye ni kichwa, kanisa ni kiwiliwili. Kwa hiyo kiwiliwili maana yake ndio chenye miguu, maana yake ndicho kinachomiliki. Kwa hiyo Yesu maana yake alikuwa anarejesha utawala ule ambao ulipotelea kwenye bustani ya Eden. Lakini ule utawala unarejeshwa kwenye nafsi. Ni wale wanaompokea neno. Yohana 1:1-5 anasema hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na pasipo neno hakuna chochote kilichofanyika. Na ndani ya neno kulikuwa kuna uzima, na ndani ya uzima kulikuwa kuna nuru ya watu, na hiyo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kwenye mstari wa 11 na 12 akisema alikuja kwa walio wake, walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio walio waliaminio jina lake. Kwa hiyo neno unapolipokea lina uwezo wa kubadilisha kutoka kuwa mtumwa wa shetani kuwa nyoka na mwana wa majoka, likakufanya kuwa mwana wa Mungu. Kinachobadilika ni upande wa nafsi. Nafsi ndiyo iliyoanguka, nafsi ndiyo inayotekwa. Kwa hiyo ili mwanadamu awe tena sura ya Mungu, maana yake Yesu ameleta injili yake, ameleta neno lake ambalo ndani yake lina pumzi ya Mungu. Yohana 6:63 anasema roho ndiye atiaye uzima, mwili haufai kitu. Haya maneno nayowaambia ni roho tena ni uzima. Sasa hao ambao wana tatizo la afya ya akili, wanachohitaji nafsi zao ni kuingiza neno la Mungu, ndilo lina uwezo wa kubadilisha mtazamo wao. Wamekata tamaa ya maisha, imekuwa afya ya akili. Wameanguka kwenye mapenzi, ni afya ya akili. Wameanguka kwenye ukosefu wa ajira, mazingira wanayoishi wametumia akili za kibinadamu kupata kile wanachokihitaji, wamekikosa. Lakini kumbe walitakiwa wampate Yesu ambaye vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake, na vitu vyote hushikana katika yeye, na ilimpendeza ukamilifu wote ukae na kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake kwa ajili ya kanisa. Wakolosai 1 mstari wa 16 mpaka 21, kwamba vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake, na vitu vyote hushikana katika yeye, na ilimpendeza ukamilifu wote wa Mungu ukae ndani yake na kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake Kristo kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo kumbe sisi Nikibanana na Kristo, nikiunganika na nafsi ya Kristo, nimeunganika na ufalme, nimeunganika na uungu, nimeunganika na mamlaka, nimeunganika na nguvu za Mungu, nimeunganika na roho ya Mungu na nafsi ya Mungu na moyo wa Mungu. Nitakuwa nimerejea mahali pa kufanya yaliyo ya Mungu, nitakuwa nimerejea bustanini, nimerejea kwenye ile kusudi la Mungu. Sasa Injili ambayo ndio uwezo wa Mungu unaoleta wokovu kwa kila aminie, Warumi 1:16. Hiyo injili ambayo inaweza kubadilisha afya ya akili au kubadilisha nafsi iwe strong, iwe asema kuwa ili uwe hodari na moyo wa ushujaa, lazima nafsi yako iwe imejaa neno, uwe unamjua Mungu anasema nini kwa habari ya wewe kama mwanadamu, ujue haki zako kama mwanadamu, ujue mamlaka uliyopewa, ujue nguvu uliyopewa.
Amen.
Sasa kinachokuwezesha kujua hayo ni injili ya Yesu. Injili ya Yesu na mitume na Paulo ndiyo ambayo ndani yake kwanza ina uvuvio, ina pumzi ya Mungu, lakini ina uwezo wa kutengeneza sura ya Mungu ndani yako, kutengeneza mamlaka ya Mungu ndani yako, kutengeneza ufalme wa Mungu ndani yako. Hawa ambao wameangukia kwenye ugonjwa huu, tatizo ili uweze kulimaliza, lazima ucheze na nafsi zao. Kilichotekwa ni nafsi zao. Nafsi inaweza ikatekwa. Inapokuwa mimi naongea na mtu au ni mtoto wangu au ni mke wangu au ni jirani au ni mtu yoyote, cha kwanza simwangalii kwa sura ya nje, naangalia kwa sura ya ndani. Ni yupi nayoongea naye, ni yeye mwenyewe au tayari keshavamiwa? Kama ameshavamiwa, mimi naanza kupambana yule aliyemvamia kwanza, nimtoe, abaki yeye, ndio tupate kuongea vizuri. Na kama sijamtoa yeye, yule anayeongea pale ataongea vitu ambavyo sivyo, au kutafuta kunikwaza, kutafuta na mimi moyo wangu, au kutafuta na mimi kunivamia kwenye nafsi yangu. Sasa mimi ninachotakiwa kulinda ni kulinda kwenye kitabu cha Misali 4 mstari wa 23 anasema linda sana moyo wako kuliko vyote vilindavyo, maana ndiko kunakotoka chemchem za uzima. Moyo bado ni sehemu ya nafsi. Kwa hiyo adui anapokuwa analeta mafarakano au makwazo, anachokuwa analenga ni kuvamia nafsi yako, kuingia ili ufungue mlango apate nafasi ya kuingia na wewe kukutumia upande wake kufanya kitu ambacho na wewe hutaki kukifanya, ambacho baada ya wewe makwazo kuondoka na hasira kuondoka, unaanza kujuta na wewe, kumbe alitumia nguvu kukufungua mlango kwenye ufahamu wako apate kukutumia au kukuvurugia maisha au kukufarakanisha na mtu mwingine.
Vitu zina
Kwa hiyo utaona kwamba unayotaka kumaliza ili tatizo la afya ya akili, maanake hawa watu wanatakiwa waingiziwe neno la Mungu, hawa watu waingiziwe injili ya Yesu. Injili ndio uweza wa Mungu unaoleta wokovu, kumwokoa yule mtu kutoka kwenye mapito anayoyapitia, kutoka kujiona kwamba hafai akajiona anafaa, kujiona kwamba ni mtumwa akajiona kwamba yeye ni mfalme sio mtumwa. Pale ambapo anajiona kwamba yeye amefika mwisho, alafu akaonekana kwamba hujafika mwisho, maana makusudi ya Mungu kwako, Mungu anampenda na Mungu ana mawazo mengi anayemwazia ambaye ni mazuri zaidi ya yeye vile anavyojiangalia. Watu wengine wanamwangalia kwamba hafai, lakini Mungu anasema anafaa kuliko vile anavyofikiri.
Mawazo mema.
Na kama angerudi upande wa Mungu, Mungu anasema kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa pili mstari wa 9 mpaka wa 12 anasema mambo ambayo jicho alikuwa ikuona wala sikio alikuwa ikusikia wala hakuwahi kuingia kwenye moyo wa mwanadamu, lakini Mungu ametufunulia sisi wampendao kwa Roho yake Mtakatifu.
Lazima.
Maana Roho wa Mungu huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu, na Roho Mtakatifu ndiye anayetufunulia yale tuliyokirimiwa na Mungu. Kwa hiyo kila mtu kuna kitu ambacho Mungu amemkirimia. Una struggle kwa sababu hujui kile ulichokirimiwa. Una struggle kwa sababu hujawahi kujua, lakini kama ungeingiza neno la Mungu, Roho wa Mungu akaingia ndani yako, angekufunulia wewe ni mahali pako ni papi, unatakiwa uwe uweje, unatakiwa ufanyie nini. Ambia yule Roho Mtakatifu ni mwalimu, anatufundisha na anatukumbusha. Kwenye Yohana 14:26 anasema ni mwalimu, anafundisha na anakumbusha. Huku kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa pili mstari wa 12 anasema anatufunulia tuliyokirimiwa na Mungu. Lakini Roho Mtakatifu ndiye mtendakazi wa kazi zote za Mungu kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa pili mlango wa 12 mstari wa 11. Kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa 12 mstari wa 4 anasema kuna tofauti za karama. Karama ya uponyaji, karama ya miujiza, karama ya imani, karama ya kinabii, karama ya ufunuo, karama ya kupambanua roho, karama ya masaidiano, karama ya maongozi, lakini roho ni yeye yule. Kuna tofauti za huduma. Waefeso 4:11 kuna huduma ya kitume, kinabii, uinjilisti, walimu na uchungaji. Anasema kuna tofauti za huduma, bali Bwana ni yeye yule. Huduma ni za Bwana Yesu, karama za Roho Mtakatifu. Anasema kuna tofauti za kutenda kazi, bali ni Mungu atendaye kazi zote ndani ya wote. Ukiendelea hapo, ukifika mstari wa 11 atakwambia Roho wa Mungu ndiye anayetenda kazi zote ndani ya wote. Kwa hiyo kumbe, unapoingiza neno la Mungu ndani yako, unapompokea Yesu, anasema kwenye Marko 16 mstari wa 16 anasema aminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa, na ishara hizi zitafuatana na wale waaminio, atatoa pepo atafanya nini? Kwa hiyo unapoamini ukampokea Yesu ukabatizwa, unabatizwa ubatizo wa maji, lakini kinachofuata ni ubatizo wa Roho Mtakatifu kuingia ndani yako. Unapewa Roho Mtakatifu ili akae na wewe hadi milele. Roho Mtakatifu kama ni mtendakazi wa kazi za Mungu, basi atatenda hata wewe, atakuongoza kutenda kazi ambazo unatakiwa kuzitenda wewe. Atakupa mamlaka, atakupa nguvu. Roho Mtakatifu akili yake haichunguziki, akili yake haiferi. Sasa wewe unakuta huyu mwenye afya ya akili, maana yake ni akili imeferi, imefika mwisho. Lakini angekuwa na Roho wa Mungu angeweza kumfunulia mambo ambayo yeye hayajui, angeweza kuyajua, angeweza njia kwenye kitabu cha Yeremia mlango wa 17 mstari wa 9 na wa 10 anasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha.
Mm.
Ni nani awezaye kujua? Mimi Bwana nachunguza moyo na vijaribu viuno, nampa kila mtu kwa kadiri ya njia zake na kwa kadiri ya matendo ya matunda yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaona kwamba na njia ziko kwenye moyo na viuno, njia zinakaa kwenye nafsi. Sasa huyu amefika mwisho, akili yake imefika mwisho, maanake njia zake zimefungwa. Zimefungiwa wapi? Zimefungiwa kwenye akili yake. Unataka kwenda mahali popote, kinachokupeleka njia ziko kwenye nafsi yako, kwenye upande wa ufahamu, kwenye akili.
Mm.
Daudi anasema kwenye
Mm.
Zaburi ya 139 mstari wa 23 anasema, chunguza moyo wangu kama iko njia iletayo majuto, uniongoze katika njia ya umilele. Kwa hiyo unaona kwamba njia na zenyewe ziko kwenye ufahamu, kwenye akili, kwenye moyo, kwenye nafsi.
Mm.
Sasa huyu ambaye unamwona anaweza kufanya mambo mpaka akaamua kujiua, manake njia zake ametekwa, nafsi yake imetekwa, ufahamu wake umetekwa, akili yake imetekwa.
Mm.
Lakini kama angelikuwa ana Mungu, ana Roho Mtakatifu, ana neno, njia zake. Yesu anasema mimi ni njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu. Lakini sio njia, Yesu sio njia ya kwenda kwa Baba peke yake.
Mm.
Yesu ni njia ya kufika mahali popote pazuri unapotakiwa kwenda kupitia njia ambayo ni Yesu, na Yesu maanake ni neno. Zaburi ya 105 mstari, Zaburi ya 119 mstari wa 105 anasema neno lako ni taa na mwanga wa njia zangu. Sasa ndo akasema moyoni mwangu nimehifadhi neno lako usije kutenda dhambi.
Mm.
Ni jinsi gani kijana isafishe njia yake? Zaburi ya 119 mstari wa 9 anasema ni jinsi gani kijana isafishe njia yake?
Mm. Mm.
Aambie akilitii neno lake, akilifuata neno lake. Kwa hiyo unaona kwamba kinachotesa dunia, dunia imekosa neno la Kristo. Dunia nafsi imeingiziwa mambo mengi.
Mm. Sasa mchungaji hapo nimependa.
Ndiyo,
Mm. Mi nilikuwa na swali, mi nilikuwa na swali kwa sababu kanisani kwetu sisi huwa tunapenda sana discussion.
ndiyo, ndiyo,
Na kuna wakati palikuwa na hiyo discussion kwamba unajua sijui niseme saa nyingine Joy anaelewa wokovu huu wa huku kwetu tunamshukuru Mungu. Saa nyingine tunasema tunamshukuru Mungu, especially tunapokutana sisi tunaonaga kama kuna wokovu tofauti wa wenzetu na wa kwetu, kuna viwango tofauti.
ukweli.
Kuna discussion kanisani, discussion ikawa kwamba je, mtu aliyeokoka anaweza kuwa na hayo matatizo? Kwa hiyo pakawa pamegawanyika, watu ambao wanasema kwamba tuko duniani na hiyo ni possible kwa sababu hata sisi katika hizi nchi ambazo tunaishi unaweza ukajikuta kwamba umekuwa overwhelmed na maisha na mambo mengi, na hivi vitu ni vya kawaida, na usione aibu kwenda kwa daktari ukapata dawa ukapata matibabu ukatumia nani zozote. Wewe unalionaje hili? Kweli mtu ambaye ameokoka, mimi muono wangu kwa wakati, na mpaka leo ni kwamba naamini kwamba kweli ukawa unamwamini Mungu na unamshika Mungu na unalishika neno lako na ni mtii wa neno la Mungu, hiyo sio portion yetu. Ingawaje sasa ukisema hivyo kwa makanisa haya kwetu huku wanakuwa so offended, yani mtu anaona kama Umejiona wewe una Mungu na yeye hana Mungu. Hivi wewe ungesemaje hiyo? Yaani unaonaje mtu ambaye anasema mimi naomba na muamini Mungu, nafanya kila kitu, lakini ni kwa sababu tu ya haya maisha yamenipiga kiasi ya kwamba sasa hivi naona hali yangu ya kiafya ya akili inabidi niende nikapate dawa za hospitali
Kusema umeokoka, kusema umeokoka, unaweza kusema umeokoka kwa watu ukawa umeokoka, lakini kwa Mungu ukawa hujaokoka.
za kunituliza. Mm, mm,
Na uokovu una gredi, unazidiana.
mm,
Kuna wokovu wa kwenda kanisani kama unaenda kwenye chama cha siasa au kwenye kikundi fulani, lakini haujakamilika kuwa wokovu.
mm.
Hata nyie kwenye kikundi chenu mnazidiana ufahamu zenu.
Mikoba. Mm,
Kwenye kitabu cha Waefeso 3:20 anasema ashukuriwe Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo na yote tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa hiyo ile kadri, maana yake kumbe kipimo cha nguvu za Mungu kinazidiana kati ya mwokovu na mwokovu, kipimo kinazidiana
mm, mm. Okay.
kwamba kadiri unavyo kwenye Mithali 8:17 anasema wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Mm, mm,
Kuna wanayemtafuta Mungu kwa bidii, nguvu ya Mungu inazidiana na ya yule ambaye mtafuti kwa bidii.
mm,
Ndio maana akasema kuna wengine kwamba mpanzi alienda kupanda mbegu zingine zikaingia kwenye miamba, zingine kando ya njia, zingine kwenye miiba, na ni mmoja zilizoingia kwenye udongo mzuri.
mm. Mwamba.
Hizo ndio kanisa lilivyo. Kuna ambao miiba manake zimesongwa na shughuli za dunia, mwamba manake hana malezi, hana nani ya kukaa kwenye neno eh.
Mm,
Kwa hiyo unakuta kwamba kwa mfano kama huko kwenu mko busy na kazi, watu wengi wako busy na kazi kwa sababu nyie kwenu mnatafuta kazi, alafu kubalance muda inakuwa ni kazi, tofauti na huko Afrika ambako kazi hatuna.
mm. Sana.
Kwa hiyo unaweza ukakaa kwenye kutafakari neno kwa sababu una kazi, au kama ni kazi lakini bado kazi haikuzuii kumtafuta Mungu, ni kazi, hatuko busy sana kama kwenu. Kwa hiyo uokovu wa kwenu unaweza ukapungua, ukawa mtu ukawa unamuona kwa sura kwamba ni mwokovu, lakini ndani yake hana kitu.
Mm, mm,
Sasa ndio tumeona kwamba adui anachotafuta, Mungu anafanya kazi na nafsi na adui anafanya kazi na nafsi.
mm,
Kwa hiyo nafsi kama maana yake haijarishwa, Kristo hajaumbika kama inavyotakiwa kuumbika. Kristo anaumbika kadiri neno linavyoingia neno, kila kitu kilifanyika kwa neno, na Kristo anaumbika kwa neno, kwa neno, kwa neno, mpaka unakuwa uone adui, unatamani ukutane na adui yoyote upambane naye, unakuwa yani ukikutana na mtu anaumwa, unajua "Ah, sio kesho, sio baadaye, sasa hivi lazima apone."
mm.
Ile nguvu unaisikia, nguvu, nguvu. Sasa huyu anayesema kwamba yeye lazima achukue vidonge aende kwa daktari, ni kweli hatuwezi kumzuia kwa sababu bado hajawa kama mimi na vidonge atavichukua, lakini hawezi kupona direct moja kwa moja kwamba atapona.
Mm. Okay. Mm.
Hapana, chenye uwezo wa kumpona moja kwa moja ni neno la Mungu, ni neno la Mungu.
Mm.
Amena.
Neno la Mungu.
Mm.
Na ni kweli kwa sababu gani? Mimi mme wangu ni psychiatrist eh, na katika kusema ukweli, kwa ajili ya mapito niliyopita mimi, kuna wakati nilikaga nikafanya uchunguzi, nikasema, nikamuuliza, nikamwambia hivi, nyie huwa mnaponyaga wagonjwa? Akasema sisi hatuponyagi wagonjwa, wagonjwa wetu wakishakuja zile dawa ni za maisha. Umeona eh? Yaani nikamwambia basi mimi nimegundua katika madaktari wote, madaktari ambao wanafanya kazi ni wale masurgeon, kwamba kama ni uvimbe anaingia anaukata unaondoka, au ni mfupa anauunga anaufanya. Lakini haya magonjwa mengi, na ukiangalia magonjwa mengi ndio hayo unayoongelea ni ya nafsi, kwamba kwa mfano hata blood pressure ukiangalia tatizo lake ni mawazo, ni nafsi, na kama usipofanya mchezo unaweza ukanywa dawa za blood pressure mpaka maisha yako yote, yaani ukiacha tu unapata tatizo kubwa zaidi, stroke, na unaweza ukafa. Kwa hiyo ni kweli kwamba kila mtu angeweza kujua kwamba yes, naenda hospitali, hawa wanaweza wakatuliza dalili za ugonjwa wangu, lakini uponyaji uko kwa Kristo, kwa sababu ni nafsi ndo ambayo inahitaji kuponya. Mm.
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 Sorry, naona ngoja.
Na tusikie mchungaji. Yeah. Kwa hiyo wapendwa, ndio tulikuwa tunazungumza, tulikuwa tunajaribu kuunganisha kwamba haya magonjwa sasa ndio kwamba tumekuja hata kuestablish kwamba magonjwa, hata magonjwa mengine ambayo tu ni ya mwilini, acha tu ya akili, mengi chanzo chake ni nafsi.
Ndiyo.
Na kuna magonjwa mengi ambayo hospitalini hata dawa ukinywa unakuta ni dawa za maisha.
Tuliza.
Ehe, yani zinatuliza tu zile dalili, lakini kile chanzo, kwa mfano kama diabetes vile vile ni hamna dawa ambayo inaenda kutibu chanzo cha diabetes ni nini, yani ugonjwa wa kisukari. Mi niliwahi kuumwa ugonjwa wa kisukari, lakini niliponywa kwa maombi, sikuponywa kwa dawa. Nilikuwa natumia insulin four times a day, nachoma sindano mara nne. Yani ingekuwa nimeendelea, huu ungekuwa ni mwaka wa 10, tumbo langu lingekuwa limeshaharibika kabisa kwa sababu ya kujichoma sindano mara nne kwa siku, lakini Mungu akaniponya. Amen. Mchungaji, endelea.
Ninachokiona mimi, huyu mgonjwa wa kisukari au wa presha, siku akienda kwa daktari akamwambia una presha au sukari, huwa inaongezeka zaidi, nafsi imepokea, imekubali.
Mm.
Mm.
Yes.
Huyu ambaye nafsi haijakubali inaliona neno kwamba ni lina pumzi ya Mungu linamponya, ugonjwa unaweza ukaondoka ukashangaa.
Mm. Mm.
Huyu ambaye anaonyeshwa Yesu kwamba alishamaliza kila kitu.
Mm.
Zaburi ya 107 mstari wa 20 anasema, naye ulituma neno na neno waponya wote na kuwatoa kwenye maangamizo yao.
Mm.
Na anasema hapo mwanzo alikuwepo neno, neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na pasipo neno hakifanyike chochote.
Mm.
Ndani ya neno kulikuwa kuna uzima, na ndani ya uzima ni kulikuwa kuna nuru ya watu. Hiyo nuru yang'aa gizani, wala giza kuiweza. Magonjwa ni giza. Sasa huyu ambaye nafsi yake akipeleka kwa daktari akamuingizia iko juu, angalia presha iko juu, angalia sukari iko hivi, anakuwa amemaliza moja kwa moja.
Mm.
Nafsi inapokea na mwili unakopokea. Yaani kinachoanza kupokea ni ufahamu wako, ndipo mwili upokee. Kwa hiyo nafsi yako ikikataa kwamba sina ugonjwa, na mwili unasema sina ugonjwa.
Mm.
Nafsi yako ikikubali kwamba nina ugonjwa, na mwili unasema nina ugonjwa.
Yeah.
Ndio maana kwamba mtu ambaye anasikiliza
Mm. Kabisa.
Ni kweli.
neno kumkamata ni ngumu, kwa sababu yeye anachojua Mungu amesema hivi, na Mungu ni zaidi ya daktari, na Mungu hajawahi kushindwa na kisukari au hajawahi kushindwa presha au ukimwi au chochote.
Mm.
Kwa hiyo unakuta ndio kwamba nafsi kama ina neno la Mungu kuna maneno ukiambiwa unayafuta, unayakataa.
Mm.
Hata kama ukisikiliza zile dalili, wewe unasema hapana, hili ni hekalu la Mungu, hili ni jengo la Bwana, hiki ni kiti cha Mungu.
Mm. Mimi ni mm.
Kama Yesu hajawahi kuugua kisukari, na mimi siwezi kuugua kisukari.
Mm.
Kama Yesu hajawahi kuugua pressure, na mimi siwezi kuugua pressure. Mimi nimempokea Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ni Roho Mtakatifu, ni roho ya uzima. Mimi na roho ya uzima, sina roho ya mauti. Kwa hiyo unakuta hata kama daktari ameniambia na ugonjwa ule, kama nimekataa, hata mwili hauwezi kupokea kama akili yangu imekataa.
Mm.
Lakini kama akili yangu ikipokea kwamba ni pressure, ni pressure, ni pressure, inaongezeka inaongezeka, kwa sababu akili tayari imeshapokea.
Mm.
Ndio maana kinakwambia kila kitu kiko kwenye nafsi, nafsi ndio kila kitu.
Mm.
Kwa hiyo kama tutaweza kuziponya nafsi, tutakuwa tumeponya watu.
Kabisa.
Kama tumeshindwa tukipeleka nafsi kwa, ndio maana sasa kuna kitu kingine nafikiri ni somo pana sana kwamba makanisa yetu ya sasa hivi wanaenda kufundisha Agano la Kale, wanafundisha Torati, wanafundisha historia ya manabii na nini na nini, lakini Agano la Kale halina pumzi ya Mungu.
Mm.
Hujawahi kusikia, lakini ndio nakwambia halina pumzi ya Mungu.
Mm.
Ni neno la Kristo, ni injili ya Yesu. Anasema injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye. Ndani ya injili ndio kuna pumzi ya Mungu. Roho Mtakatifu anafanya kazi kupitia injili. Lile neno la injili ndani yake lina uwezo wa kubadilisha mtu saa ile ile. Ndio maana kuna injili ya uponyaji wa nafsi na kuna injili ya uponyaji wa mwili. Wakina Paulo, wakina Filipo walihubiri injili pale walipohubiri injili ya nafsi watu waliokolewa.
Mm.
Pale walipohubiri injili ya uponyaji wa mwili, watu viwete walitembea, viziwi walisikia kila kitu. Kwa hiyo unaona ndani ya injili, lakini sio Torati. Torati haina uwezo, ni huduma ya mauti. Kwenye Wakorintho wa pili mlango wa 3 mstari wa 6 anasema ni huduma ya mauti. Sasa makanisa sasa hivi ya kinabii au ya nini wanatafuta vitu kwenye Agano la Kale ambavyo haviwezi kumwokoa yoyote, lakini mtu ambaye anahitaji kukuokoa ukakaa kanisani, mimi nikasema sikugusa, lakini lazima upone, nitakuhubiria injili ya wokovu, nitakuonyesha kazi za msalaba, nguvu ya msalaba, ushindi wa msalaba, nitakuonyesha jina la Yesu, nitakuonyesha damu ya Yesu, nitakuonyesha neno la Kristo lilivyo.
Mm.
Lazima ile neno, nguvu ya Roho Mtakatifu iliambatana ile neno, alafu baadaye utaniambia niko vizuri. Lakini unaenda kuhubiriwa na kuhubiriwa Torati, unahubiriwa historia ya kanisa, unatoka pale unashangilia, lakini una chochote, nafsi haina chochote. Kwa hiyo injili yenyewe ina tofauti.
Mm. Amen. Mm.
Amen. Basi naona muda wetu kidogo umekwenda na mambo ni mengi, nafikiri tutabidi tujipange tena ili tupange labda kipindi kingine tuweze kwenda deep especially kwenye inakuwaje sasa mtu unaweza ukafanyaje ili uwe na neno la Mungu kwa wingi ndani mwako.
Amen. Amen. Amen.
Ni pamoja na kujifunza, kusikiliza maneno ya Mungu ambayo yana uzima, na pia wewe mwenyewe kujitahidi kusoma neno la Mungu.
Mm. Mm.
Mimi ninaamini ukichukua Biblia, Biblia ni pumzi ya Mungu, ni neno la Mungu, na kuna vitu ambavyo ukiweza kuvijua, ukaweza kukoti ile Biblia, Mungu umesema hivi, Yesu umesema utanifanyia hiki, Yesu umesema mimi ni mzima, na ndio maana tunaambiwa kwa kupigwa kwake yeye ni mzima.
Amen.
Nani? Yesu. Kwa hiyo kuna mistari mingi sana ambayo ukiweza kuwa nayo ukaiquote, hakuna kitu. Hivi vitu ambavyo tunaviona ni kama natural, kama tunaposema menopause, ni kweli ni natural, tumeumbwa na Mungu. Mwanadamu anakufa, mwanadamu anazeeka, mwanadamu anafikia nini, lakini hivyo vitu vingine havitatusumbua sana kama mtu ambaye hana tumaini, hana neno, hana nguvu ya Mungu ya kuweza kuponya. Kwa sababu tukisema tu kwa haraka haraka, mimi na Rebeka naweza nikasema wote tumeshakuwa mabinti wakubwa. Kuna kipindi hapa katikati, kwa vile tunaomba every day, tulisikia mifupa, kila mmoja anamlalamikia mwenzake, mi mkono, mkono, mkono. Huyu naye anaamka tena kesho yake na mi mkono. Rafiki yetu tena mwingine naye watatu, na mi jamani, mkono unaniuma nini mfupa. Tukasema jamani, hapa kuna kitu. Lakini kwa sababu bado tulikuwa hatujajua kwamba kumbe menopause inaweza ika-affect mifupa au misuli au nini, kila mmoja amekaa kivyake tu kwamba Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Tukasema hapana, hebu tukatae, tukemee. Tuliomba usiku, kuamka kesho yake all of us were fine. Kwa hiyo unaona kitu kingine shetani anatumia hii hii ambayo tunajua ni natural, kwa vile tumesikia oh, menopause ni kitu cha kawaida.
Amen.
Ufahamu au nafsi inakubali. Unapokubali ndipo unapoanza kuendelea kuteseka.
Kuomba.
Kwa hiyo tumejifunza kutokana na time, tusikate tamaa wala tusiogope, tujue bado katika ulimwengu huu tunaweza kuishi vizuri na tunashinda na tutashinda na zaidi ya
Amen.
Zaidi ya kushinda.
kushinda, kama tu tunaendelea kumfuata Mungu na kufuata neno lake kama linavyosema.
Amen.
Mungu akubariki sana Mchungaji Yusuphu, na Mungu akubariki sana Rebeka.
Amen. Amen.
Tutakutana tena siku nyingine.
Amen.
Mungu awabariki.
Asanteni sana Mchungaji, tunashukuru kwa muda wako. Mungu akubariki.
Amen.
Watazamaji, tunaomba msiache kusubscribe, kushare na wengine wajifunze. Mimi binafsi nimebarikiwa sana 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 na nimefunguliwa macho yangu ya rohoni.
Amen.
Kwa hiyo kuna vitu kweli kabisa mchungaji ameongea ni practical, kama hiyo uliozungumza hapo dakika ya mwisho ya kusema kukataa ripoti. Mimi hiyo ripoti ya kisukari niliikataa na nilikuwa sijaokoka. Yaani daktari alipokuja akaniambia, wewe hichi kisukari chako ndio utakufa nacho kuanzia leo. Nikaziangalia zile sindano na nilipewa mfuko huko hivi una madawa. Nikaambiwa hizi dawa ndio kila siku nilikuwa nikitoka nyumbani kwangu, nyumba yangu juu na chini. Asubuhi natoka na mfuko umejaa madawa nashuka nao kwa sababu siwezi kupanda juu na kushuka kila saa. Akapa na mfuko wangu kujichoma tu masindano saa 12, saa 6, saa ngapi, saa ngapi. Nikamwambia daktari, nikamwambia mimi hii haitakuwa nani yangu. Akaniambia hakuna kitu, unakataa tu, hiyo ni denial. Unajua wenyewe wanaitaga denial. You need to accept it. Nikasema I'm not gonna accept it. Na kweli ndio Mungu akaniokoa. Nilipookoka nikasema ah, kumbe imeandikwa Bwana kwamba ripoti gani unayoiamini. Mimi nikasema mimi naamini ripoti ya Bwana. Kwa hiyo nikaona nikienda hospitali madaktari wanaandika barua zao afu wanaweka hivi, wenyewe wanafanyaga hivi, wanaweka quotation mark, amesema eti ataponywa na Mungu.
Amen.
Yaani kama wananimock, lakini Mungu ameniponya. Kwa hiyo kwa kweli wapendwa, tunataka kuwatia moyo, ni kweli hivi vitu vipo, shetani ana ripoti zake na Mungu ana ripoti zake, tuamini. Amen. Wache msiache kushare na ku like na kucomment. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Amen.